Wa Simba Sports, lakini kama ufahamu, huyu ni miongoni mwa mashabiki ambao walisindikiza kibegi mlima Kilimanjaro, lakini kama itoshi ni shabiki aliyenunua kibegi kwa shilingi milioni 2,500,000, kibegi ambacho kilipeleka jezi katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Tano.
MAJAPA, umeona timu yako imetambulishwa. Kwanza umeionaje?
I said tumemaliza. Tumemaliza. Tunasubiri kama nilivyokuwa nasema siku zote. Ukiona nimesafiri mwendo mrefu, nimekuja, nimeacha shughuli zangu, nimetegemea kuona kitu bora. Kwa hiyo niko tayari kwenda Tanga kuchukua kombe la kwanza la mwaka huu 2023. Timu iko vizuri, mchezaji mmoja mmoja wako poa. Najua muunganiko bado kidogo hawajakaa pamoja, kocha pia kuwepo kwa kipindi fulani kambini. Kwa hiyo najua baada ya wiki mbili tatu timu itakuwa iko tayari kwa ajili ya ligi.
Nani amekuvutia leo? Yaani katika wachezaji ambao wamesajiliwa wapi ambao umeona nani amekuvutia sana? Au nani unampa man of the match kwa waliocheza?
Karibu wote wamenivutia, lakini obvious namba 6.
Namba 6 amefanya shughuli yake.
Namba 6 ukiacha na goli alilofunga, lakini amefanya vitu ambavyo unajua msimu uliopita kidogo tulikuwa na changamoto ya midfield wakati fulani Mzamiru akiwa mgonjwa au akiwa na kadi tuna struggle, lakini umeona yeye amekuja amepoza timu kipindi cha pili. Kwa hiyo tuna imani baada ya muda kidogo timu ikishatulia kuna vitu vikubwa watatuonyesha.
Tukio zima la Simba Day unalizungumziaje?
I say limefana, limefana, limefana. Niwape uongozi wote kuanzia Try Again, Mangungu, management ya Simba yote wamefanya kitu perfect sana. Kama kuna vitu ambavyo vilitokea vidogo vidogo labda vikaa sawa, ni vidogo ambavyo yani nadhani vilikuwa nje ya uwezo wao. Nimeridhika na nimefurahi kwa mpangilio wote, kila kitu kimeenda perfect kabisa, kimeenda sawa.
Kuna mchezaji ambaye ulikuwa unatarajia kumuona amecheza katika nje ya matarajio yako?
Kusema kweli Luis naona bado hajapick, labda kwa sababu sio ameingia kambini labda nadhani mwishoni. Kwa hiyo sijamuona yule Luis ambaye nilimtegemea kumuona. Yeye nadhani peke yake, lakini nadhani wengine wako tayari kwa ajili ya ligi nyingine.
Wewe ndio umeshinda ile ama umenunua kile kibei kwa shilingi milioni 2. Pengine unazungumziaje na ulifurahije kupata bahati hiyo? Kwa sababu ambao alikuwa anaweka pesa ni wewe.
Na kwanza nilifurahi. Wakati tunapanda mlima baadhi yenu nadhani tulikuwepo, mimi nilikuwa nimeanza na dau la milioni 2. Nadhani siku wanafanya mnada kuna mtu alibidi kwenda milioni 2, ndio mimi nimeenda milioni 2,500,000. Lakini nilikuwa niko tayari kwenda zaidi ya pale. Na nadhani umeona wazo langu na akili yangu ambayo ilianza tangu Moshi la kutaka kile kibegi. Umeona mpaka Mheshimiwa Rais amekiongelea. Kwa hiyo sijapoteza hela, sijapoteza idea ya kupata kile kibegi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.